Na taarifa kuhusu usafiri ambapo baada ya likizo umewadia wakati wa kurudi nyumbani, kazini au shuleni, lakini kuharamishwa kwa safari za usiku kumewaacha abiria na wahudumu wa mabasi bila jibu la mambo yatakuwaje kwa wanaotaka kurejea Nairobi, Kisumu, Kitale, Eldoret na kwingineko. Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Magari yamerejea barabara za Nairobi na kwenye vituo vya matatu na mabasi foleni zipo. Marufuku ya usafiri wa usiku pia ipo ikiwapata wengi ghafla, si abiria si wahudumu wa usafiri. Hapa wahusika wakiwa wa safari za pwani.
Kujipanga kwetu inabidi tuwahamishe wale watu ambao tuliwakatia tiketi za usiku wapate kusafiri asubuhi, lakini nayo ni changamoto.
Mimi jana nilikuwa na travel kutoka Mombasa kuja Nairobi, lakini sasa gari ka breakdown Mtito Andei, tukakaa hapo kutoka 1 mchana mpaka saa 1, ilibidi tu travel na trailer.
Idadi ya wasafiri pia imezidi nafasi zilizoko, na marufuku ya NTSA ikiweka usafiri kati ya saa 12 asubuhi na saa 1 jioni. Na hata kwa wasafiri waliokata tikiti za mapema hamna uhakika kwamba watapata nafasi za kusafiri wakati walikuwa wamepanga.
Nilikuwa nachukua muda karibu masaa 24 tu kufika, lakini kwa hivi sasa itabidi nisafiri kwa muda wa siku 3.
Huko Kisumu, wasafiri wakiwemo wanafunzi na wazazi waliketi mchana kutwa wasijue watafika waendako lini.
Kurudi Nairobi imekuwa stress kutoka jana cause gari inalipisha 2500, zingine 2K. So safari imekuwa ngumu sana. Tunaomba pia safari za usiku waturudishie cause hizo ndo zimekuwa zikitusave.
The place we are used to travel maybe at 500 shillings, they are now charging a tune of 1,000.
Mjini Kitale, ngoja ngoja ya usafiri iliwakosesha subra, wasafiri wakaamua kupiga mayowe nauli yao warejeshewe.
I'm supposed to report to work tomorrow. Apart from that, my child has to attend his clinic at Gertrude's Children's Hospital. Apart from that, my child has to report to school tomorrow. So, how am I going to balance all these things?
Mji wa Eldoret ulishuhudia hali sawia, foleni kwenye vituo vya magari zikikataa kusonga.
I've queued for more than 10 hours and I think this is unfair.
Tangu wapani hii maneno ya kusafiri usiku ndiyo imetuletea hii shida mingi.
Wahudumu wa usafiri na abiria wamekuwa wakikosoa NTSA kwa marufuku, wakidai inawadhulumu kuliko kuwafaidi.
You cannot make a bus to travel it from Kampala to Mombasa on the same trip. So they have to break it up to Nairobi, then they have to break it to Mombasa.
Watu wengine wanaendaga masaa ya usiku. Saa hizi ikifika saa 10:30 hakuna usafiri. Inabidi ukikaa unatoka bari, inabidi unalala.
Gari ya usiku kama dereva ni ule ule, shida inatokea wapi? Mnasema kwenda usiku ni mbaya.
Kuna wanafunzi watakuwa wakifika hapa kitu saa 9 na saa 10. So hawa wanafunzi tutawaambia masaa imeisha.
Yale magari wanapaswa kuwa sahihi, wameweka mkazo siende usiku, ni malori, matrela ya mafuta, matrela ya mizigo na malori ya makubwa makubwa.
Magari ya safari za mbali yameanza kufunga biashara ya kupokea wasafiri saa 6 mchana, huku abiria wakijipata wakipambana na athari za msongamano baada ya siku kuu. Mark Namaswa, KTN News.